Kitu. Hii ni roho yako, sawa eh? Lakini huku nje sasa ndio tunaweza tukapata kuna nafsi ya mtu, lakini na mwili wa nani? Na mwili wa mtu. Unaona vizuri eh? Sasa ili uweze kushughulika na haya yaliyoko nje, unahitaji uchochee nguvu iliyoko ndani, Roho Mtakatifu aliyoko ndani. Ule utendaji wa Roho Mtakatifu sasa ndio tunazungumzia Roho Mtakatifu nje ya mtu au juu ya mtu. Juu ya mtu maana yake ni huku sasa. Hapa ndipo unaweza ukatumia sasa nguvu, sawa, ya Mungu kuhubiri Injili, kuponya magonjwa, kufanya ishara, kufanya miujiza. Ni nguvu sasa iliyokuja juu yako wewe, si tunaona vizuri eh? Ambayo hii nguvu inaweza sasa ikaja ikawa na matokeo mpaka hata kwenye mwili wako na kwenye nafsi yako. Unaweza ukashangaa hii nguvu unamwekea mtu mkono chini, hii nguvu tayari iko wapi? Iko nje. Sasa hii nguvu ya nje inatolewa na nani? Ni huyu mtu kuamua kwamba ninataka nguvu iliyojaa ndani iweze kuja kuwasaidia wengine, kuwahudumia wengine. Sasa unapoiruhusu ile, Roho Mtakatifu anakuja anaanza sasa kuhudumia. Sasa tuseme hii chupa imejaa mpaka wapi? Mpaka hapa, sawa eh? Sasa inaanza kumwagika. Sina tu maji hapa, ningewaonyesha ile nguvu. Sio kwamba ni Roho Mtakatifu anaongezeka, ni kwamba ulipokuwa umemshiba Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu akachochea shauku ndani yako ya kutaka kuwahudumia wengine. Sasa hapa ndio utasikia wito wa kuhubiri Injili, wito wa kuwahudumia watu, wito wa kuwasaidia watu, upendo utaanza kufanya nini? Kuaminika. Wote huu hapa ni tunda la Roho, sawa? Hili hapa ni tunda la nani? Ni tunda la Roho. Hili tunda la Roho linapokuja nje, ndipo linaanza sasa kugusa maisha ya nani? Maisha ya watu. Si kama tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni tunda la Roho, hii ni tunda la Roho. Pita tu, pita tu, pita tu. Kaa tu hapo, pita tu hapo. Sawa?
Amina.
Hili ni tunda la Roho linakuja sasa, linamiminika nje. Likija nje, lile tunda la Roho linatoa matokeo ya kilichojaa ndani. Sasa hili halitoki hivi hivi mpaka mtu aamue aseme, sasa huyu Roho niliyempokea ndani nahitaji aanze kuwa na matokeo nje. Nahitaji huyu Roho niliyempokea ndani, nahitaji sasa mimi nianze kuweza kuwahudumia wengine. Sasa kinapotoka nje ni kwamba kinaanza kuwa msaada kwa wengine, ndio utaanza kuona huyu mtu anatabiri, sawa? Utaanza kuona huyu mtu anatoa pepo, utaanza kuona huyu mtu ananena kwa lugha, utaanza kuona huyu mtu anafanya vitu mbalimbali, anafanya kazi mbalimbali za Mungu. Ni kwamba tayari amesharuhusu hii nguvu iliyojaa ndani ianze kutoka nje, ifanye nini? Ifanye kazi. Sasa huu ni uamuzi wa mtu, vile unavyoichochea, sawa, unavyoichochea ile nguvu, siko ndani, nachochea nguvu ya Roho Mtakatifu. Maana yake pale unaanza kusababisha sasa kuwe na outflow, kwamba ile nguvu inakuja mpaka inakuja inamwagika. Kile kinachomwagika hakiathiri kilichoko ndani, ujazo unakuwa ule ule ulioko ndani, lakini sasa ninapokuwa mimi nataka kuitoa nje, ndipo hii inayomwagika sasa ndio inayoweza kuwasaidia wengine. Sasa hii inaweza ikamsaidia mtu, alafu baada ya hapo haipo tena. Inaweza ikaja ikaponya wakati huo, alafu haipo tena, lakini kwamba kila kitu kiko ndani, ila sasa ni mimi mpaka niamue. Hata kama kuna mapepo 50 hapa, nisipoamua kutoa hawezi kutoka. Maana yake nitakuwa ninayo nguvu, lakini nikaamua kuifungia ndani namna hii. Nikiamua ile nguvu ifanye kazi, ninafanya tu hivi. Sasa Mungu ndiye anayetenda kazi. Biblia inasema kwa maana Mungu ndiye Mungu anayetenda kazi kutaka kwenu na kufanya nini na kutenda kwenu kwa kulitimiza kusudi lake lililo jema. Maana yake nikisema tu Baba, niko tayari kuhubiri, niko tayari kuponya, niko tayari kufungua watu, niko tayari kusaidia watu, nina push hiki kinatoka. Kikitoka ni kwamba hii nguvu inatoka. Tuseme humu mmejaa kama vile labda ni Coca-Cola, alafu nimeifungia. Ninapokuwa ninasema, Biblia inasema chochea nini? Karama iliyowekwa ndani yako. Karama ishawekwa na Roho Mtakatifu ndani. Ninapochochea ni ile chupa ya Coca naifanya hivi, alafu mtaniambia kitatokea nini nikifungua Nikifungua mfuniko, si naifanya hivi ile chupa ya Coca hapa pale ndio nafanya nini? Nachochea. Alafu nikimaliza nafanya hivi, nini kitakachotokea?
Itamwagika.
Itafanya nini? Itamwagika. Maana yake ni kwamba nimechochea kile kitu kikaja sasa kikasaidia wapi? Kikasaidia watu wengine. Sasa utofauti ni kwamba ile chupa ya Coca kikimwagika ni kama vile inapungua, lakini mimi kwangu hii kinachomwagika ni kile ambacho kimefanya nini? Kimezidi. Kilichozidi ni kitu gani? Shauku yangu ya kutaka kuitumia hiyo nguvu.
Amina.
Kwa hiyo mimi ndio ninayepima kipimo cha nguvu gani itoke iwasaidie watu bila kuathiri ujazo wa hii nguvu iliyoko wapi? Iliyoko ndani. Haya, swali, hii nguvu iliyoko ndani unajazwa lini? Ha? Safi sana. Kipindi unapookoka tu, ujazo wote wa nguvu za Roho Mtakatifu huko mpaka hapa ni kipimo kile kile. Roho Mtakatifu anaingia mzima mzima, umeipokea yote.